Mjomba, Dula mwenzio amenifungulisha Dula.
BWAKILA kakufungulisha kivipi?
Eti si nimemwambia asiwashe TV kasha.
Sasa kuwasha TV na kukufungulisha kunahusiana nini?
Kuwasha TV tu na kipindi cha mapishi, mama anakaanga chips na kuku.
Kwa hiyo
Ah, kina mama wengine bwana. Ndio hivyo, na Dula tumeenda kununua chips na kuku.
BWAKILA, kwa hiyo na leo hujafunga tena?
Ah, mimi jua tu utanikasirikia. TV yako kesho nenda nayo bwana kazini. Mjomba. Mjomba wangu stani.
Nakusikia BWAKILA.
Mimi bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sinywi sana kwenye kikombe chini huko kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chote.
Eh.
Oh, jaji mjomba.
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Hata na mimi si uniache nimalizie utoto wangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Leo chungu cha ngapi?
Hapo sasa. Hey. Leo 13 tunaenda la pili tumalize tuleidi, unauliza kumi na ngapi?
Eh. Sawa, leo chungu cha ngapi?
Chungu.
Ah.
Tunafunga basi, tunafuatiliaga mjomba tu, tunasubiria mwandamo wa mwezi tuleidi.
Lazima utakuwa unajua tu. Leo chungu cha ngapi?
15, 15.
15.
Basi utaanza hapo. Tunaenda 29 sijui huko wewe. Kwani changa leo? Baba, wewe umesoma Tegetero Primary School.
Ulikuwa hujui. Tumetoka vichwa mle shule mwaka tulomaliza sisi tumetoka vichwa. Wewe acha tu.
Ndio nilikuwa naangalia majibu yako la saba hapa. Bali niongope ya mwongo wewe.
Ulikuwa unaangalia majibu tena.
Kumbe la saba ulifeli afu unasema umefaulu, ulishinda kujiendeleza.
Sasa sio kufeli kama mnavyofeli nyinyi pumbavu. Kipindi cha ukifeli sasa hivi ndio chuo. Jam. Fanya masiara na skuli.
Kama nitakavyofeli mimi itakuwa tofauti na mimi nijakuwa na watoto wangu kwa na pastori za uongo kama za kwako.
Atakiwe kuzalia wewe naye ana akili.
Baba we. Kuna mtoto nilikuwa nagombana naye. Babake kaingilia kati ya makofi.
Kakutia makofi. Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui yeye kanitia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpelekee simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona apeleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya, niambie Diko.
Ndio ipo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashindwa kumuua.
Watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama bibi barida tuonyeshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya, niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu, mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini?
Baba, mi bana hadi yetu iko pale pale bwana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bwana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani. Tunazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, soma potezenya.
Kwa nini unapenda kupatania vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond ina bifu naye.
Baba. Bifu gani ule uko nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema huna hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
BWAKILA, wewe unajitoa akili eh?
Najitoa akili.
Eh.
Forward.
Tuseme hili swali la 11 umeshindwa kujua binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli, miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ah, ugomvi sitaki, kuna kio hapo jiangalia alafu unipige.
93.7 EFM Tabora.
BWAKILA,
My name.
katika familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
Mtoto? Kwenye familia yetu sasa sisi kuna mtoto.
Wewe mtoto wa ngapi?
Wote wakubwa, hakuna mtoto, ndio maana nakushangaa.
Wewe una akili kweli?
Wewe ndio nikuulize, uliza kwenye familia yenu wewe mkubwa wangapi?
100 na
Halo.
Yes, niambie.
Sani.
Yes.
Uko wapi na dili nataka tuchonge mara moja.
Mimi niko ofisini.
Ofisini?
Yeah.
Kwani unafanya kazi gani kila siku? Unaenda ofisini unarudi, sijui ujue kazi unaofanya. Kazi gani unafanya wewe?
Kude. Ina maana hujui kama niko airport?
Uko airport?
Mimi niko airport.
Wote tumebahatika kumbe. Sasa bwana, ujue mimi nimepata kazi mjini hapa.
Ah, hongera sana. Kazi gani?
Kwenye kiwanda cha mikate.
Ah, safi sana. Mungu ashukuriwe bwana.
Ah, bwana amina sana.
Sasa siku moja moja naye wewe unaoja sana mikate nyumbani.
Eti?
Ah.
Basi na wewe ufanye uwege unakujaga na ndege homu.
BWAKILA.
Where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk. Yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, BWAKILA?
What's up?
How you doing? BWAKILA City.
Baba you?
What's up?
Niga.
We BWAKILA.
Sadeki. Sadeki. Mjomba.
Wewe hili swali la nne umejibuje?
Swali la nne. Nini sabati au malifasa nsikia?
Mkude Simba.
Longa imwana gwegwe, mwana kila vantu isimu chinu cha maana cha ulonga mdu kolongalonga mambo ga kijingajinga. Alonga.
Nisikilize sasa.
Longa nokulika choni.
Nataka kununua shamba huko Morogoro kama ekari 30 hivi.
Ehe, yani katika kitu ulichokonfirm. Hivi kukonfirm kwa nini? Maana kila siku nakusikia wewe.
Kude.
Simba aka mshauri wa mheshimiwa kwenye maendeleo.
Wewe una ushauri gani wa kumshauri mheshimiwa?
Waluguru kwa ubishi basi unataka ubishi hapo. Wewe unaona kama flyover tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa. Bakora.
Mkude Simba.
We umri unazidi kwenda. Fanya mpango huo. Sio uko Simba. Una 26 sasa hivi, miaka inazidi huko katika. Fanya bwana uwe.
Mikuoa bado bado bwana.
Kwa bado? Wewe una 26 years kwa bwana we. Fanya uwe bwana.
Wakati haujafika, wakati ukifika nitaoa.
Basi nikutafutie mtu akuoe.
Nini wewe?
Uolewe, nikutafutie mtu uolewe.
Mkude hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa kuolewa.
Sio unatakiwa kuolewa, unatakiwa uoe. Ila kwa kuwa wewe umri wa kuoa bado, inawezekana labda umri wa kuolewa ushafika. Ufanye mpango uolewe stadi.
Baba. Baba we.
BWAKILA.
Niko shule tumetoka mapumziko hapa. Eti kinachowakaga juu mvua ikiwa inanyesha, jina lake nini kile kinakuja gana mungurumo ngurumo?
Aha, vinavyowakaga juu mvua ikiwa inanyesha. Nini hiki? Generator.
Mwe. Yaani baba we mkubwa kini kichwani jamani. Jenereta vipi? Nakwambia kwenye mawingu mvua ikiwa inanyesha.
Hata kijijini kule ikijagana mungurumo miembe na katika inaungua. Jina lake nini kile?
Radi nawe, radi lile inaitwa radi.
Alo kweli radi. Ah, nishafeli hivyo tayari. Unajua nimejaza tofauti.
Umejaza vipi?
Eti nimeandika maji.
We kichwani hamna kitu BWAKILA we. Wewe ulijui radi?
Ah, kichwani mimi kwani kuna kitu basi baba. Ile jenereta.